Kutumia mapishi yao ambayo mara kwa mara huweza kuwavutia na kuwacha wengi wakidondokwa na mate kama njia mojawapo ya kuwavutia watalii wa humu nchini na hata kutoka mataifa mengine ya kigeni, kando na kuwa njia ya kujiinua uchumi. Na jinsi mwanahabari wetu wa Pwani John Juma anavyoripoti, wengi wanaozuru pwani wamesalia tu kusikia majina na sifa za wali wa nazi, pilau,biriani na hata samaki wa kupaka. Naona mate yanadondoka hapa studioni, miongoni mwa mapishi mengine, lakini hawajauonja utamu huu. Je, kulikoni?
Miongoni mwa mapishi ambayo mara nyingi hunasibishwa na wapwani ni pilau,biriani, samaki wa kupaka, matobosha na hata udohodoho kama vile vitumbua, kaimati na hata halua, miongoni mwa vyakula vinginevyo.
Katika hali ya kuengeza ama kupanua upeo wa uchumi wa kiutalii, moja tulisema ni kutumia mandhari za vyakula vyetu.
Na si hayo tu, kuna vyakula ambavyo hutiwa nazi na huwa na sifa tele za kudondosha watu mate kutokana na viungo, ujuzi wa upishi ambao huleta utamu na kuacha wengi wakilamba vidole.
Utakwenda uendako uikumbuke na utarudi tu hapa kuitafuta. So therefore hii pia ni katika hali ya kuuza utalii wetu katika jimbo la Mombasa. And therefore tutakuwa tukifanya hayo. Nitaanza na wewe John Juma leo, nitakulisha matobosha alafu nitakueleza matobosha ni nini.
Idadi kubwa ya watu wanaozuru au wanaokongamana Mombasa na miji mingine ya pwani hawapati nafasi ya kula au hata kuonja mapishi haya. Kisa na maana, wapwani hawajajitokeza kuandaa mapishi yao kwa wingi kama njia ya biashara inayolenga idadi kubwa ya wageni.
Local investment in catering haijawahi kuweza kuwekwa katika levels ambazo kwamba ni kama hizi.
We therefore look forward to serve a wider diversified clientele in all their needs, such as lunch conferences, wedding ceremonies, birthday parties, and other customized requested catering services.
Hoteli zinazoandaa mapishi haya ni chache, na sasa wapwani wanapewa changamoto kunadi na kuuza mapishi kama chambo cha kiutalii.
Hii ni katika njia moja ambayo kwamba kuweza kuleta utajiri katika jamii yetu.
Hatua hiyo itawezesha wageni kupata mafunzo ya mapishi ya kipwani na kuyapeleka katika maeneo yao.
Lazima wapanuke zaidi ya hapa, waende na nje zaidi, jina letu la Mombasa lizidi kung'ara na lifike mbali zaidi.
Hivyo basi wazazi watawaandalia familia zao vyakula vya asili ya watu mbalimbali nchini Kenya, wala si kwa kuhadithiwa au kusoma kwenye vitabu tu.
Miaka 50 down the line waje wakitembea hapa pia watasample vyakula va hapa.
John Juma, KTN, Mombasa.